Mbona nakupigia simu hupokei, nakutumia meseji haujibu, unanikatia simu.
Kwani kuna ulazima kupokea simu yako?
Basi sawa, ukiniambia kwamba una kazi, unanikatia tu.
Ah, sema shida yako nini ulikuwa unataka?
Samahani sister.
Samahani, kwa kweli kwenye dunia sasa hivi kuna wanaume wanajua kuomba wanawake samahani.
Mimi kawaida yetu tu tunaishi hivyo nyumbani.
Basi hongera.
Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Dada, mbona unalia?
Acha tu mdogo wangu, nampenda sana Future, lakini hataki kunielewa kabisa. Najaribu kudanganya wazazi wangu ili nimpe anachokitaka, lakini bado hataki kunielewa kabisa.
Sasa dada, kama mtu hakupendi anajulikana tu. Angalia anavyokufanyia, naonyesha kabisa hakupendi.
Mdogo wangu, mbona hujui tu mapenzi yanavyouma. Nampenda sana Future.
Beti rafiki yangu,
Niambie pia.
kiukweli yule anakupenda sana, na mimi ninavyoona yule anakufaa katika maisha yako.
Hivi Mailiza, ukimwangalia Future na mimi tunaendana kweli? Ni hadhi yangu kweli? Sio tepu yangu yule.
Lakini katika maisha ya mahusiano au mapenzi watu huwa wanabadilika. Huenda Future akabadili dini kutokana na moyo wako kufungua kwake.
Future hana elimu. Nimesoma mimi na degree yangu mama. Future nikikaa naye tu aliniambiaga amesoma amesha darasa la 7. Haya, wapi na wapi? Degree na darasa la 7 wapi na wapi?
Vipi unalia nini?
Future, mbona nakupigia simu hupokei, nakutumia meseji haujibu, unanikatia simu.
Kwani kuna ulazima kupokea simu yako?
Basi sawa, ukiniambia kwamba una kazi, unanikatia tu.
Ah, sema shida yako nini ulikuwa unataka?
Basi kaa hata tuongee kidogo.
Kwa hiyo huna cha kuniambia sio?
Samahani kama nimekosea kukuita.
Basi jipange bana, naona hauna issue ya kuniambia.
Love for you again. Love for you again.
Mambo ya elimu, degree inahusiana nini na ndoa? Maisha ya ndoa au maisha ya mahusiano hayaangalii degree.
In short, Mama Eliza, hujui maana mapenzi. Future sio mwanaume ninayemtaka na ninayempenda. Nina wangu. Mwanaume gani hata ukimwomba hela mafuta hakupi. Anakaza kupiga tu chenga. Hasa wa nini? Si bora tu muache tu aendelee maisha yake, atampata huyo anaenda naye.
Basi sawa, kama wewe unaye ambaye mnapendana na unaona ndio hadhi yako, sawa, mimi niwatakie kila la heri katika safari yenu.
Haya, karibu. Naye.
Nimependa pasipo pendo nitaelewa.
Samahani sister.
Samahani, kwa kweli kwenye dunia sasa hivi kuna wanaume wanajua kuomba wanawake samahani.
Mimi kawaida yetu tu tunaishi hivyo nyumbani.
Basi hongera. Na wewe ni mzaliwa wa maeneo haya?
Mimi sio mzaliwa wa maeneo haya ila nafanya kazi tu ya kulisha ng'ombe hapo kwa mzee Paranjo.
Nimemwita kaka yako hapa ili niwakutanishe, lakini naona kaka yako amechelewa. Sijajua ni kitu gani kimempata jamani huko. Na nimempigia simu naona hata hapatikani.
Ndio.
Eh mama.
Samahani baba, naomba niongee na simu.
Haya haya.
Hello boss. Samahani boss kwa kuchelewa kurudi kazini, ila naomba kama dakika 20 nitakuwa nimesha ripoti kazini. Sawa boss. Sasa babangu, mimi nimepokea simu ya haraka kazini.
Ah, tabidi nikuruhusu tu.
Ndio baba.
Sababu kazi ni muhimu mwanangu.
Ndio baba.
Nenda tu, lakini nitakuita.
Ndio baba.
Akija hapa namwambia tupange siku nyingine nikuite, mkutane hapa nyumbani.
Ndio baba. Sawa baba, uwe na siku njema baba.
Nawe pia mama. Chukua miwani yako baba.
Mzee.
Ah, mwanangu Melody.
Naam baba. Habari za hapa baba?
Salama, ujambo?
Ndio, sijambo. Shikamoo mzee wangu.
Asee, katika siku ambayo umekosea ni leo mwanangu.
Naam. Ni kweli, nisamee mzee. Ni pilika pilika tu kule, pia usafiri imekuwa ni wa shida sana.
Karibu.
Shukrani.
Yaani
Namuona hapa mjomba wangu hapa. Mdogo wangu.
katika siku ulizochemsha ni leo.
Naam baba. Nisamee kweli mzee wangu.
Nimependa pasipo pendo
Pole.
Asante.
nitaelezaje?
Na una simu labda unapata namba yako ya simu unapata?
Wewe ndiwe wala moyo wangu, nitaponaje?
Simu sina ila natarajia kuwa na simu hivi karibuni.
Wewe ndiwe dawa yangu, love
Basi sawa, nitakutafuta.
Sawa.
for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Haya, bye.
Nimeona mwangaza katika giza brown, wale ndo kiu yangu, ufanye moyo kuamini.
Unajua mwanangu, nimekwambia njoo nyumbani, nikamwita na dada yako.
Pilika tu.
Ameshakuwa mama mkubwa kabisa.
Yule ndugu yangu ambao ulishawahi kuniambia mzee?
Mimi nadhani uwahi sehemu ambapo unapoitwa, hata mbinguni utakuja kuchelewa.
Naam. Nisamee sana mzee wangu. Kwa vipi faza, hauwezi ukapata namna tena ya kumrudisha labda tukafahamiana maana.
Nitamuita.
Ah, sawa, kwa wakati mwingine.
Nitamuita tu. Mimi nataka niwatambulishe. Mkikutana huko mji mjuane.
Sawa, sahihi faza.
Eh, mwanangu, haya niambie.
Lakini pia mzee, samahani bwana.
Ndio.
Unajua mzee, hapa tulipo sasa tumekuwa ni watu wazima mzee wangu.
Sahihi.
Mzee wangu, jiandae kupata mwali.
Naam. Eh?
Mimi nataka nilete jiko faza.
Mlete haraka, umekosa nini? Tuende kwa wazazi wake tukalipe.
Ah, lakini pia mzee, yule mwanamke kiukweli nilivyomuona
Naam. Naam.
ni tabaka letu kabisa. Ni mtu wa nyumbani, ni mcheshi, heshima ya faza.
Heshima ya nyumbani. Hongera sana.
Mimi sijataka kwenda huko mbali.
Nakuita Jumapili, Jumapili ijayo nitawaita hapa mje wote. Nitawaita Jumapili, nikiwaita mje.
Swala la msingi sana. Basi mzee, wacha mimi niondoke mzee.
Naam. Na ukiona simu yangu usije ukaiweka pembeni.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Haya.
Ah, baki salama.
Dada, masaa yote tumesimama hapa, sijui hata tunasubiri nini.
Wewe hujui tu mdogo wangu Encho kidonda cha mapenzi kinavyouma.
Sasa dada, mara kidonda, mara Future nakuuliza, mbona sielewi?
Acha tu mdogo wangu, wewe hujui tu mapenzi yanavyouma.
Nimechoka kusimama hapa.
Basi sawa, wewe tangulia nyumbani.
Nimependa pasipo pendo nitaelezaje? Wewe ndiwe wala moyo wangu, nitaponaje? Wewe ndiwe dawa yangu, love for you again, love for you,
Sasa huyu Brown mbona hatokei? Hana hata simu. Ushamba mwingine bwana.
love for you again. Nimeona mwangaza katika giza brown, wale ndo kiu yangu, ufanye moyo kuamini. Love for you again, love for you again, love for you again, love for you again, love for you again.
Mani mpenzi wangu, nilisafiri kidogo, nilienda nyumbani kumwona baba. Kuna jambo alitaka kuniambia.
Wow, wala hamna shida mpenzi wangu, lakini pia tungeagana baby.
Najua nilikosea mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Usijali mpenzi wangu, nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda pia.
Okay, lakini pia baby, vile mzee alivyonipigia simu nilienda, lakini baada ya kufika pale mzee, si nikawa nimemgusia lile swala
Oh.
la jiko, pia mzee nataka nikuletee mwali chuchu.
Hata siamini, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ete,
Sana tu.
usijali baby, unajua nafanya hayo yote kwa sababu ya upendo na kupenda.
Unajua nini?
Yes baby.
Muda umeenda sana. Alafu mama yupo nyumbani. Naomba niwahi nyumbani asije akatukuta hapa barabarani.
Okay, don't worry baby.
Okay. Goodbye.
Okay, bye.
Nimependa pasipo pendo, nitaelezaje? Wewe ni ua la moyo wangu, iwe kiini. Nimependa pasipo pendo, nitaelezaje? Wewe ni ua la moyo wangu, iwe kiini.
Ah, sister.
Abe, za siku nyingi.
Ah, salama, naona uko hapa.
Amna, nilikuwa nakusubiri, nimekuja hapa juzi, nimekuangalia angalia sijakuona.
Ah, juzi mimi sikuingia kazini.
Sawa, hamna shida. Ni kweli kwamba hauna mawasiliano kabisa?
Mimi simu sina, ila ndo kama nilivyokuambia naweza nikanunua siku za mbele zijazo.
Basi sawa, leo nimekuletea simu, tuwe tunawasiliana.
Wow, kweli ya kwangu hiyo?
Ndio.
Basi nashukuru, lakini mbona mpya?
Love for you.